Sema siku za nyuma, dabi yetu ya Kariakoo ni moja ya bidhaa za utalii na utalii unaendelea kuonekana. Wamecheza vizuri, timu zote nzuri. Yanga wamepata alama 3, wamepata goli 1, wanasonga mbele, lakini kusema kweli timu zote sio mbaya. Kwangu mimi kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, muhimu ilikuwa ni kuangalia ubora wa timu zote mbili, kwa sababu timu hizi zina jukumu la kitaifa zote mbili. Yanga ina jukumu la kombe la klabu bingwa na Simba ina jukumu la kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwangu mimi alikuwa ndio mambo muhimu, na nimeona timu zote mbili zimesajili vizuri, zina vikosi ambavyo vinaweza kutuwakilisha vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Kipi kimebadilika kwa upande wa Simba ya msimu uliopita na msimu huu? Striker ref tumemuona pia.
Yale maneno ya Ahmed Ally tumeyaona, kwa kweli yamo yale refu kweli kweli. Tumeyaona yamo. Kwa kweli Simba wamejitahidi sana kubadilisha kikosi chao na ni muhimu. Unajua kwenye sayansi ya mpira timu ina vipindi kama ilivyo kwenye biashara. Kipindi cha kuanza, kipindi cha kukua, kipindi cha kukomaa na kipindi cha kushuka. Sasa ukishakuwa na wachezaji wenye ubora mkubwa kwa kipindi kirefu, kuna wakati utafika unahitaji kuwabadilisha. Naona Simba wameamua kufanya mabadiliko na mimi nafurahi kwamba wamefanya mabadiliko kwa uangalifu, wametengeneza kikosi chao vizuri. Na Yanga ambao wako katika ubora wao ni mabingwa wa ligi kuu, na wao pia wameongeza wachezaji muhimu. Maana unamuona kama yule beki wa kushoto yule Boka. Yaani jamaa anakupa kila kitu. Yaani anapanda, anaenda katikati, anataka kufunga yeye, anataka kuzuia yeye. Lakini na Simba na wenyewe umeona yule beki yule namba 5 yule, namba 5 yao ile. Yule Ahmed Ally anamuitaje? Karbo Shamwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri wamefanya vizuri, wametengeneza vizuri. Hizi timu zetu ndio alama ya nchi yetu. Kwa hiyo zikiwa bora ni furaha kwetu sisi wote wa Tanzania, hata bila kujali nani yuko wapi. Najua hili wengi hawalipendi, lakini ni muhimu sana kwa Yanga na Simba kuwa bora.
Mheshimiwa, fainali itakuwa ni kati ya Azam na Yanga, unaitazamaje?
Itakuwa fainali nzuri kwa sababu Azam leo wamemfunga Coast 5-2 na wote mmeona mpira ulivyochezwa. Coast sio mbovu, lakini Azam na wenyewe pia wamefanya usajili mzuri. Mimi kusema kweli furaha yangu kwa leo ni kwamba timu zetu zote nne ambazo zitatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa ziko vizuri. Hilo kwangu ndio kubwa zaidi. Mkiniuliza kwenye nani bora kuliko mwingine siko sana, nachoangalia zaidi ni ubora wa timu zetu zitakapokwenda kukutana na timu za kutoka nje ya nchi.
Lakini katibu mkuu kwamba licha